Sasa itaanza kudhibiti viwango vya riba zinazotozwa na wakopeshaji wa kidijitali na kuwapiga marufuku wakopeshaji wanaotoa data za wateja wao wanaochelewa kulipa mkopo kwa wahusika wa nje. Kulingana na sheria mpya iliyopitishwa na Rais Uhuru Kenyatta, sheria hiyo ilitiwa sahihi na rais sasa itawaleta wakopeshaji hao wa kidijitali chini ya udhibiti wa Benki Kuu ya Kenya kwa mara ya kwanza. Waris Kimathi ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Sheria mpya ya Benki Kuu ya Kenya inayojulikana kama CBK Act ya mwaka 2021 itawalazimisha wakopeshaji hao wanaotoa mikopo ya haraka kupitia simu za mkononi kutafuta idhini ya Benki Kuu kabla ya kuweka kiasi fulani cha riba katika mikopo yao, huku wakilazimika kufuata masharti sawa na yale yanayofuatwa na benki za kawaida. Zaidi, sheria hiyo mpya inaipa Benki Kuu mamlaka ya kupiga marufuku na kutoa leseni za biashara za wakopeshaji ambao watapatikana kuvunja sheria za ukopeshaji na kupeana data za wateja wao kwa mashirika ya nje ili kulipisha madeni yaliyochelewa. Hii inalenga kuzuia wakopeshaji kutumia mbinu tata za kudai madeni kwa kupigia marafiki na familia za wanaodaiwa. Awali kumekuwepo na ripoti na malalamishi ya kampuni hizo za mikopo ya dijitali kutumia nambari za simu za familia, marafiki au hata kutishia kupigia waajiri wao. Zaidi, sheria hiyo inakuja wakati kumekuwepo na hulka ya wakopeshaji wa dijitali kutoa mikopo yenye riba za juu zaidi, huku wakikosa kufichua viwango kamili vya riba na ada wanazotoza juu ya mikopo yao hiyo, kitu ambacho washikadau wengi wametaja kuwa njama ya kuwalaghai Wakenya. Kufuatia kupitishwa kwa sheria hiyo, taarifa kutoka Ikulu imesema kuwa sheria hiyo inaipa Benki Kuu uwezo kuhakikisha shughuli za sekta ya ukopeshaji nchini zinafanyika kwa usawa na bila ubaguzi. Wakopeshaji sasa wataweka riba za mikopo wanayoitoa chini ya viwango vilivyowekwa na Benki Kuu ya Kenya katika juhudi za kuwasaidia Wakenya wengi ambao wapo katika madeni ya riba za juu wasioweza kuyalipa. Kampuni hizo za mikopo ya simu zimeongezeka hapa nchini hivi karibuni, huku Wakenya wengi wakikimbilia mikopo rahisi na ya haraka bila kujali riba za juu zinazotozwa na mbinu tata.